Bwana, mimi naitwa Tupac hapa mtaa Voda. Naangalia Subra Media TV.
Basi kwa hiyo mimi ndo nikaishi vile. Asubuhi nikiamka mama anakuja ananifunga kanga. Siku zinaenda, siku zinaenda, kitumbo nikawa nakiona mwenyewe kitumbo tumbo. Sasa hiyo ndo miezi 8 naenda 9. Ndo najitambua nina ujauzito. Wakawa wananiuliza sasa, wewe hii mimba ya nani? Mimi nasema mimi sijui. Wewe hakuna uliofanya naye kitu chochote wewe, sijui nini. Wananiojoji. Nikasema labda kuna mkaka mmoja hivi. Ndo nikasimulia. Ilikuwa hivi hivi hivi. Alinipeleka Auntie Edita, ila baba huyo anamjua.
Kijana ambaye alimnyoa siku ile.
Ehe. Baba akauliza kijana gani? Mimi namjuaje? Nikamwambia baba, ukumbuke tulikupelekaga na nani kaka saluni kunyoa, yule kijana ambaye alikuwa anakunyoa. Ah, yule mshenzi kweli yule. So mwaya yule, sijui nini. Basi inaishia hivyo. Wakati huo kumbe baba akaongea na kaka yake kule da, kaka yangu yule, kaka yangu akawa anamtafuta yule kijana.
Kimya kimya.
Kwa kauli ya mwisho ikaonekana kaka yangu alishawahi kwenda pale saluni akamuulizia kwamba kuna mtu hivi na hivi, yule sema, wakamjibu kwamba huyo jamaa saizi hayupo. Kuna mtoto humo ndani, kwa sababu sio ilikuwa yani ukikaa pale saluni ukuta wa TPDC yule ndo ule, ndo akaambiwa kuna mtoto humo ndani amemtia mimba, amepita hivi, ameenda kwa kulima nani, kulima ndizi Bukoba.
Ndio wewe sasa.
Wakati ule kakaangu ameenda kuulizia pale, sio kwamba alienda kuuliza, alienda moja kwa moja kwamba namuuliza huyu hivi na hivi, alimuulizia tu kwa hali ya kawaida. Hawakujua namuuliza kwa sababu gani. So alijua tu labda mteja nini. Sema huyu jamaa amemtia mimba hapo mtoto, amepita hivi, amekimbia. Akaona sawa basi. Ikaishia vile. Mimi maskini ya Mungu, nakumbuka siku hiyo nimekaa pale nikaanza kuumwa uchungu, sikuumwa sana.
Na ukuwaza
Yaani hata mimi nashukuru nilijifungua salama. Mtoto alikuwa mkubwa, wa kike mkubwa, ana mapingili na manyoya manyoya, mtoto wa kike ana sura mbaya. Nafsi ikanisuta. Wakati huyo huyu mwenzangu Farida naye amejifungua kwa jana yake mtoto wa kiume. Mimi naambiwa kwangu mtoto wa kike, nikasema Mungu wangu, mtoto huyu mbona amenyata hivi? Bora angekuwa wa Farida wa kiume, lakini wa kike. Basi tumeruhusiwa hospitalini Ligula, tumerudi nyumbani. Mtoto akawa analala sebuleni kwenye kochi, mimi niko chumbani, wakija watu naona aibu. Mimi niko zangu chumbani nimelala, wanakuja watu wanamwangalia wanaondoka hivyo. Basi tumeishi vile, nashukuru wazazi wangu walimlea vizuri yule mtoto.
ukumlea wewe mwenyewe.
Niko pale lakini asilimia kubwa.
Ukaribu wa wewe na yule mtoto haukuwa kivile kwa sababu ya muonekano wa mtoto, sura mbaya au?
Hapana. Sio sura mbaya, yani kwanza mimi mwenyewe tu mamangu ilikuwa kila kitu, ilifika hatua hata mtoto anakuwa anakunywa maziwa, mimi mtoto hajanyonya sana. Kwanza nikapata kibarua, nikaanza kufanya kazi, mtoto namwacha nyumbani, ndo hivyo. Basi mtoto ameenda amekua, amekua, akabadilika, mtoto amekua siku hadi siku hadi siku, akaacha kunyonya kabisa, japo sikumnyonyesha sana. Mpaka leo ninavyoongea mtoto wangu ni binti mkubwa. Tena ni alibahatika, wanasema walau kidogo ukiingia kwenye hilo kundi ni msabato mlokole. Tangia sijui anasoma darasa la 3 kuna kubatizwa fulu.
Wakati huo wewe mwenyewe una imani ipi?
Mimi Mroma.
Wewe Mroma, yeye Msabato na babu na bibi.
Wote wa Roma wa Katoliki.
Ila yeye tu aliamua kujiengua au kuna mtu alimshawishi?
Ni kutokana na mazingira tuliokuwa tunaishi pale nyumbani, jirani wale, na alishajitoa, alikuwa anacheza cheza nao wale watoto, kwa akawa anaenda kanisani, anaenda kanisani akapenda, na mimi nikasema nisimzuie. Ila nashukuru mtoto wangu amesimama mpaka amemaliza shule darasa la 7, sijapata complain zozote za malezi kama wazazi wenzangu wanavyopata shida kwa mabinti wa kike. Mpaka amesoma sekondari hajanipa complain yoyote mpaka amemaliza shule. Na hapa ninavyoongea sasa hivi binti yangu ni mtu mzima, ana miaka 20, anaishi mwenyewe na anafanya biashara zake mwenyewe.
Anajitegemea.
Anajitegemea mwenyewe, anafanya biashara zake. Binti ambaye hajalelewa malezi ya baba mpaka amekuwa, na uzuri wake mwenyewe anajua kwamba baba yake hajulikani aliko. Na hata ikitokea leo Kwa hali ya kawaida kutokana na kipindi kile jinsi alivyokawa. Inawezekana leo nikikutana naye nisiwezi kumjua, niongee tu ukweli.
Huwezi kumkumbuka.
Kwa hiyo mwanangu yupo, anaishi na ana imani, tunaendelea maisha.
Kuwa na subira, sasa imewadia. Nadhani sanaa na michezo mtatusikia. Subra Media, wote tuko pamoja toka long time ago, sasa tuko hapa. Nadhani wengi wenu mtaenjoy kuvipata vipindi mbalimbali vya kila maisha, siku mchana, kila kukicha. Akoba name of Mtata ako mliso baba, usio Subra Media, pamoja wote tuko pamoja.
Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Maisha Yangu ndani ya channel yetu hii ya Subra Media, nafikiri tumesikia simulizi ya dada yetu hapa, dada Consolata. Kiukweli ni simulizi ambayo inasikitisha. Wewe kama mtazamaji unaweza ukawa umepata cha kujionea, lakini mimi nina maswali manne ya kumuuliza dada Consolata kabla sijahitimisha kipindi changu. Huenda mimi sijaelewa au wewe ambaye unatazama hapo ukapata kitu ambacho mimi natamani kukipata. Dada Consolata, swali la kwanza nataka kujua, ikitokea baba wa mtoto anatazama kipindi hiki akatamani kukutafuta au kuwatafuta wazazi wako kwa ajili ya kutaka kujikutanisha kati ya yeye na mwanae, wewe upo tayari?
Mimi siko tayari.
Sawa. Lakini swali lingine, swali la pili, hiki ambacho ulichokisimulia na umri wa mtoto, je, anafahamu ukweli wote kuhusu hili ambalo lilikutokea mpaka yeye kuzaliwa,
Mwenyewe anafahamu. Ila mwanzoni kabisa alijua baba yake aliyemzaa ni yule shemeji yangu.
ambaye alikununulia nguo kipindi cha kwanza,
Ehe, yule ndo alimjua baba yake na amekuja kugundua hilo baadaye alivyokuwa kidogo, na yule dada kwa bahati nzuri naye akapata ujauzito akamzaa mtoto. Kwa hiyo ikawa mbona kwani mimi huyu baba yangu sasa mbona mnamuita Baba Shefa, unaona?
kwamba alikuwa busy na mtoto mwingine?
Jina la Baba Bite lile liliisha.
Iliisha.
Likaingia Baba Shefa. Kwa hiyo kidogo ile anavyokuwa ndo akaona utofauti huo utofauti, ila ikafika hatua nikamwelekeza kwa sababu alikuwa mtoto fulani muelewa sana.
Sawa. Ndugu watazamaji wa kipindi cha Maisha Yangu ndani ya Subra Media, tumetoka kusikiliza simulizi ya dada yetu hapa Consolata. Kikweli kama mlivyoisikia, inahuzunisha na sikitisha, lakini mwisho wa siku imezaa matunda, matunda ambayo familia inaendelea kuyafurahia. Wewe kama mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Maisha Yangu, ninaamini kuna kitu ambacho utakachokuwa umejifunza kwenye hii simulizi. Mimi nikutakie tu ufuatiliaji mwema wa kipindi hiki, lakini kabla hujaondoka kwenye hicho kitu ulichokalia hapo, sikunyime yake wewe mtazamaji ambaye unatamani na wewe kufanya kipindi na Subra Media, lakini unatupataje? Unaweza ukachukua mawasiliano kwenye screen yetu hapo chini, kuna namba tatu zinazotembea hapo chini. Wewe unaweza kupiga namba yoyote, utapata nafasi ya kuja kufanya kipindi na sisi na tutakufuata pale ulipo. Karibu sana. Nikuombe, sisi Subra Media tunapatikana katika channel tofauti ikiwemo YouTube channel ya kwa Subra Media. Hii Subra Media hauachi nafasi, andika Subira, unaunganisha Subra Media, unaikuta hii simulizi zingine. Lakini pia ndani ya YouTube channel usisahau kusubscribe, kwa sababu utakuwa umetusaidia sisi kufika kwenye level ambayo tunaikusudia. Lakini pia kuna kikengele pale, unaweza kukigonga kile kikengele kwa kubofya kidole chako ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi, kwa sababu sio simulizi peke yake, kuna vitu vingi ambavyo utakavyokuwa unavipata ndani ya Subra Media. Lakini mimi niende moja kwa moja kwa watu walio kwa nyuma ya kamera, nataka niwashukuru. Shukrani za kwanza ziende kwa mpiga picha wangu, au wazungu wanaita director of photography, DOP, au si mwingine ni Digo Spark. Umetisha sana. Lakini moja kwa moja niende kutoa shukrani kwa mwandaaji wa hiki kipindi, Naye si mwingine ni Saidi Kishada. Umetisha sana kiongozi wangu, lakini anayekuendeshea kipindi hiki si mwingine ni mimi Kizito, presenter mwenye njaa, ila tu ndo maisha. Tukutane wiki ijayo.